Platnumz ambao ni msanii namkubali sana, nampenda sana.
Unampenda Diamond
Alafu kuna mwingine tena anaitwa Mwana FA
kutoka
Mheshimiwa.
ambao na appreciate sana hao wasanii hao, na appreciate sana kwa Bongo Flava.
Tanga. Hebu tuimbie nyimbo moja Diamond Platnumz hapo.
Yani ai bwana mwamba mshari sana anaonekana
Unayoipenda wewe kidogo tu akapela.
Kidogo tu.
mzee. Yaani mimi
Kidogo tu.
Kidogo tu.
mangoma nayapenda mengi yani sawa unajua.
Goma unaolipenda lile. Bwana huyu Simba Diamond Platnumz kutoka WCB.
Ai bwana. Sasa Diamond kila ngoma analoimba mimi ananichanganya unajua kwa sababu gani?
Yeah.
Kila ngoma anaotoa yani mimi naikubali yani unajua. Kwa sababu kuna ngoma nenda kamwambie mimi naikubali.
Hebu twende hilo dude.
Kuna ile nyumbani kwetu Mbagala mimi naikubali. Nimpende mpende nani unampende sijui Wema Sepetu na naikubali.
Ah, twende nimpende nani?
Yani sio poa.
Nichape moja unaolipenda wewe.
Bwana wewe sio poa.
Chapa moja hapo. Mondi anakusikiliza na kukutazama sasa. Hebu chapa goma lake moja unaolikubali Simba kutoka WCB.
Bwana sema baridi. Yaani naweza nikakupa ngoma moja ya Simba au vipi bwana? Naweza nikasema kauli moja ile, nenda kamwambie aha mimi ninavyompenda aha, yani kama mapenzi mimi naye bado aha, sijui nini na nini aha. Yani siku hizi mapenzi wanafungate, mapenzi hayana thamani, wanaopenda siku hizi wako wachache, yani wengi wanatamani, oh asidanganywe na gari sijui nini na nini na nini.
Jamani. Wanamtamani. Lile Mbagala lile Lile Mbagala lile.
Bwana sema mwanangu, unanipandisha morali hizi hiyo.
Donga mtu kazi. Hizi hapa.
Mandonga. Mandonga.
Brother Robi.
Kwa mfano tukisema sasa, kwa mfano sio kama ndivyo, tumgeuze Diamond Platnumz kwa bondia, wewe unamfananisha na nani?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani ni bondia gani wa Tanzania? Alafu tumfanye Harmonize pia bondia. Harmonize atakuwa bondia gani wa Tanzania na Diamond atakuwa bondia gani?
Bwana kila shetani na mbuyu wake au vipi bwana? Kila shetani na mbuyu wake. Yaani mimi Harmonize sina chuki naye, sina ligi naye. Umeelewa? Lakini kama vile tunavyorudia katika move unasema kuna Tyson na Evander. Unampenda nani? Lazima umpende mmoja tu. Mimi nampenda Tyson. Kwa hiyo kwa upendo wangu mimi nampenda Diamond Platnumz. Naweza nikamgeuza bondia mkubwa kwa Tanzania. Namgeuza kama Karim Mandonga mtukazi. Yeah.
Akipigwa kama kapiga, akipiga kama kapiga.
Yaani hivyo. Wengi walikuwa wanasema Diamond ujumbe wake tolewa, lakini ndio bosi wa Tanzania kwa muziki. Kila mwanamuziki yuko chini ya Diamond Platnumz.
Simba.
Yeah.
Hebu nipige Mbagala kidogo twende na Blaza Robi. Nipige Mbagala kidogo. Si mwanao Mondi bana. Donga mtu kazi huyu hapa.
Huyu mwamba mtata sio poa yani.
Mtu mbadi.
Au bwana.
Sio poa huyo.
Yaani huyu mwamba ananihamisha mpaka basi. Sema nini mwanangu? Bwana.
Tatizo kwetu.
Nimekwambiaje? Yaani kuna vitu fulani kama vile wazidi unaongeza morality kwa sababu ile nyumba hapa mbele jalala. Bwana sema nini? Baridi tuendelee mwanangu. Kwa sababu mimi mwanangu hapa nitaanza kuchana nitaanza kuimba hapa. Mwisho wa siku mdhamini wangu Mlolobi mwenyewe ataanza kupagaa ujue mwanangu. Tunaona Mandonga kama msanii ghafla mbona?
Hatari sana.
Huyu mkazi.
Blaza Robi bana, karibu sana.
Asante sana.
Na uzuri kwamba umewahi sana kuliko Mandonga leo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.